Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani siku ya leo imekuwa ni siku ya kitofauti sana kwa watu tofauti tofauti. Kwenye matukio mbalimbali yamefanyika kwa ajili tu ya kuadhimisha siku hii na kutoa semina mbalimbali ambazo zinawahusisha wanawake. Lakini siku ya wanawake hii imekuwa ni ya tofauti kidogo kwa Diamond Platnumz, naye ametumia mfumo wake wa kipekee kusherehekea siku ya wanawake duniani. Na ikumbuke kwamba Wasafi Media nao waliandaa kitu chao kinaitwa Superwoman, lakini pia hata Clouds nao waliandaa kitu chao kama kawaida kinaitwa Malkia wa Nguvu. Lakini tukirudi kwa Superwoman, mambo yameendelea na yamekuwa mazuri sana. Sasa Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media ameamua kushare na wanawake stori yake fupi tu na kuonyesha namna gani anawathamini wanawake na anauthamini mchango wa wanawake kwa namna moja ama nyingine. Lakini njia aliyotumia Diamond Platnumz ni njia ya kitofauti sana, tofauti na vile ambavyo watu wengi walitegemea labda ataandika hichi na ataandika kile, lakini alichokifanya Diamond amejaribu kuandika maneno mazito kutokana na picha ambayo yeye alikuwa ameipost kurasa wake wa Instagram, na ameongea maneno mengi mazito. Kitu alichokifanya Diamond Platnumz ni cha kitofauti kabisa kwenye ukurasa wake. Kwanza alipoanza ameposti picha ambayo imejumlisha wanawake nane ambao yeye anaamini wanawake hawa ndo wanawake wenye mchango mkubwa sana kwenye maisha yake, na picha hiyo ameunganisha wanawake nane, na kwenye picha hiyo yuko mama yake mzazi Diamond Platnumz, yuko dada yake Esma, yuko dada yake mwingine Queen Darling. Lakini pia kitu kingine ambacho kimewashangaza watu wengi sana, amejaribu kuposti na kuwaweka wanawake ambao amewahi date nao kwenye maisha yake yote. Amemposti Wema Sepetu, amemposti Hamisa Mobetto, amemposti Zari, lakini mwisho siku katikati akamweka binti yake wa kike ambaye ndiye mtoto wake wa kwanza, na akaandika maneno mengi sana kuhusiana na picha hii ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake leo mapema sana kwa ajili tu ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Kwenye ukurasa wake caption ya Diamond ilikuwa inasema hivi: Happy International Woman Day ya leo na idedicate kwa hawa superwoman wangu, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu. Wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine nikaonekana mbaya. Lakini mwisho wa siku yote ilikuwa ni safari niliyoandikiwa duniani ili inifanye kuwa mimi niitwe Diamond Platnumz leo. Jifunze kukubaliana na hilo na utathamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya, ni iliandikwa na Mwenyezi Mungu ili ikufikishe ulipo. Mchango wa hawa mkubwa, na ndio maana upendo na thamani yao kwangu itabaki milele moyoni. Hawa ni superwoman wangu. Happy International Woman Day to all the superwoman in the world, aka hashtag superwoman. Haya ni maneno ambayo yamewashtua watu wengi sana kwenye ukurasa wake na wengi wamempongeza kuhusiana na hili, lakini mwisho wa siku kuna maswali yakaibuka kuhusiana na hichi alichokiandika Diamond, na wote aliowaposti hawa mpaka hivi sasa kwenye upande wa wanawake ambao wametembea nao inasemekana ameshaachana nao. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tunaendelea kupata uhakika na jibu lingine kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ambao unatuthibitishia Diamond atakuwa ameachana na Tanasha. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu.